Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ndugu mkurugenzi, unaitwa Ali Mtwana Nzagu. Maoni yangu mimi ni mfanyabiashara wa nazi, lakini tuna mapungufu katika vizimba vyetu. Tumejengewa jengo zuri lenye miundo mbinu ya kisasa, lakini mapungufu yake, mvua ikinyesha vizimba havitustiri kwa mvua, na jua likiwa kali pia hatustiriki na vizimba vyetu, jua linatuathiri. Tumefikia hatua kwamba tumejengewa jengo lakini halitumii kama ipasavyo. Tunatumia fursa ya kutoka nje na kulitumia eneo la barabara kuweza kumwaga nazi zetu, na inapotokea mvua inanyesha tunatumia kufungia maturubai juu ile mvua itustiri. Na wakati huo huo pia inapoingia gari kama inaleta labda vitunguu ama nyanya kwa wafanyabiashara wenzetu, tunapata kero la kufungua maturubai, alafu baadaye tena gari ipite na ikishatoka tuanze kufunga tena. Kwa hiyo hili limekuwa ni kero kwetu. Tuna vizimba lakini vizimba havitusaidii kwa mvua wala kwa jua. Mwisho inakuwa ni kero kwa wafanyabiashara, maana tunafikia mahala tunachoka sasa. Ikija gari ya vitunguu ama gari ya nyanya, tuambia simameni kule kule barabarani, wafanyakazi wa kushusha wapeleke. Kwa hiyo na wao wanaona kama sisi tunawaonelea. Kwa hiyo naomba mkurugenzi uwajibike juu ya hili ili tuweze kupata msaada wa jengo zuri ambalo litatusaidia katika shughuli zetu. Ya maafisa wa NMB nadhani walikuja hapa wakataka wachukue idadi ya wahusika au wanachama ambao wanataka mikopo, lakini ikatumika kwamba kigezo iwe ni kizimba chako. Sasa tumetumia vizimba vyetu, lakini wamekuja wao pia kuja kutukagua, wametukuta tuko nje ya maeneo ya vizimba. Ile pia imewatia mashaka wao kuona kwamba hawa ni wafanya biashara na wana vizimba vya nazi, lakini mbona hawapo katika maeneo yao, wako nje ya maeneo. Sasa je, hawa watu ni matapeli? Je, tunaweza tukawapa mikopo yetu au hatuwezi kuwapa mikopo yetu? Lakini tuna vizimba vyetu, vizimba vipo ndani, lakini tunashindwa kuvitumia, tunaamua kutumia eneo la barabara ili tuweze kufanya shughuli zetu za kiuchumi. Kwa hiyo ndugu mkurugenzi, lione hili na utupe ahadi pia ndani ya muda gani huenda likawa jambo letu limetimia.
Asante. Mwingine, wamama mpo?
Salamu alaikum. Waalaikum salaam. Elizabeth ni mfanya biashara mmalishe soko la Mgandini. Mimi kero yangu ni kuhusu swala la ushuru. Mwaka jana tulilipa ushuru ndani ya mwaka mzima kuanzia zoezi la shilingi 9,000 lianze. Wakatuletea watu wa halmashauri wakawa wanakuja kukusanya zile pesa wakawaweka hapa. Mimi mwenyewe mara ya mwisho nilikuja nikalipa hapa. Matokeo yake mpaka Januari mwaka huu tukaenda kulipa pale ofisini, wakasema hizo risiti kuanzia mwaka ule ulipoanza kulipa 9,000 unadaiwa. Nikawauliza nadaiwa mwezi wa ngapi? Mbona huu mwezi mlioandika kwamba nadaiwa? Pesa nimetoa na nimelipia ofisini, walikuwepo wadada hawa wawili. Hizi pesa zimeenda wapi? Na risiti ninazo. Wakasema sisi hatuwajui. Nikamwambia mbona hii risiti ulionipa sasa hivi imeandikwa halmashauri ya jiji na hii hapa imeandikwa jiji. Kwa hiyo wale pale ni matapeli mliwaleta kuchukua hizi pesa. Jibu walilonipa wakaniambia sisi hatujui, na maana hujalipa. Nikamwambia na hii risiti inatoka wapi? Ndio wakaja wakakaa wakalirekebisha kwamba miezi ile ambayo hela ziliingia kule wakaja kuunganisha kwa mwaka huu, wakapunguza miezi. Sasa ndo nataka kujua wale watu waliotuletea kuchukua ule ushuru, na maana walikuwa ni matapeli na risiti walikuwa wanatoa za halmashauri. Alikuwa ni huyu anayechukua sasa hivi ushuru ambaye tunamlipia shilingi 9,000, yeye ndo aliyenijibu akaniambia sisi hatuwajui kama mliwapa, sisi hatuwajui. Nikamwambia hapana, sijui yuko wapi yule kaka. Alinijibu hivyo, ndio nikabidi mimi nikamuuliza, sasa kama wewe huwajui uliwatumaje waje kwenye vizimba kuzunguka kuchukua ushuru wa shilingi 9,000 afu wasema huwajui? Mmoja nikakutana naye siku hiyo pale juu, nikamuuliza, wewe kaka, mara ya mwisho nilikupa pesa yangu mimi mwenyewe, ulikuja kibandani nikakwambia sina hela nitakuja baadaye, nikaja nikalipa pesa. Baada ya kulipa zile pesa sija kuona tena, walipotea ghafla.
Lakini mara ya mwisho tumekuja Januari inaanza hii kuja kulipia tena, tuambie tunadaiwa mwaka mzima, ikiwa si na miezi tuliolipia tayari, miezi imeenda wapi na pesa tumetoa? Jibu nililopewa akasema hawajui. Nikamwambia risiti ninayo moja, nimeitunza hii hapa, na huu mwezi huko haujaingizwa, na risiti hii hapa nimeandikwa jiji. Kwa hiyo hizi risiti za jiji, na maana jiji walileta watu matapeli sokoni kuja kukusanya hizi pesa, zimeenda wapi? Kwa hiyo tunaomba utusaidie hilo mheshimiwa.
Kwa hiyo hela yako iliwekwa, lakini mpaka sasa.
Ndio baada ya hapo wakafanya marekebisho, hela ikaingizwa, lakini hela ilikuwa haikuingizwa. Je, nisingekuwa makini na ile risiti, hela yangu singekuwa imeliwa?
Mkurugenzi wangu mpya.
Ongeza sauti basi msabuni.
Mimi nina kero ya Juma Mohamed Mzigiti
Almaarufu.
alimaarufu Msaga Mtunga Mgandini. Mimi nina kero na ofisi yako bwana. Tangia 2019 nilipa hela za viwanja Amboni Pande, mpaka leo havijapatikana vile viwanja. 2019 tarehe 5 mwezi wa 8 kama ilikuwa viwanja viwili viko Amboni Pande, thamani yake milioni 10. Mpaka leo vile viwanja kila ukifika mkurugenzi sijui asema eneo lina migogoro sijui nini. Sasa miaka hiyo vile vitu ni vya watoto, mpaka sasa hivi kama ningekufa mali yao singepotea. Na vile mmenunua kwa ajili ya kujenga, sio shamba la kulima. Naomba hilo liangalie mezani kwako.
Mwingine mtu mwenye mawazo yako, mwenye ushauri wako, unaruhusiwa kuja mbele na kuweza kutoa ushauri wako au maoni yako au kero yako.
Kwamba alipi mlete kwangu, huyo ni halali yangu, lakini usifunge biashara ya mtu. Yaani afisa biashara kawaelekeze watu wako wote, biashara ya mtu haifungwi hapa, ila ni kwamba tunadai kodi kwa amani, na wewe sio wa mwisho. Akikushinda kulipa mlete kwangu, mimi nitakuja nione kama ataninyima hiyo kodi. Kwa mfano mdogo tu, wote si mnaishi hapa tu, si ndio? Si familia? Umeenda leo akwambia sina hela, ambie sawa, unaenda kwa mwingine. Ukiona wote wanafanya mchezo huo, unatuita sisi, tunakuja kusaidia operation ya hapa. Na mimi nikija sitafunga pia, sitafunga pia. Ina njia nyingi za kumfanya mtu afanyeje, alipe. Lakini kikubwa msikatae hela. Ukifika kukuta na 2,000, wewe ichukue, mkatie, kwa sababu 9,000 na 2,000, 9,000 na 2,000 vitu viwili tofauti. Natoa tekniki kidogo ya jinsi ya kuishi na watu kwenye masoko yetu, sawa? Lakini niwaombe ndugu zangu, kauli yangu isiwape kiburi pia, sawa eh? Mwenyekiti, tumeelekezwa kuwahudumia watu, lakini kauli yangu ya kuwaelekeza wafanye biashara kwa amani isiwape kiburi. Kila mtu anajua anavyodaiwa. Ongea na mtoza ushuru vizuri tu, lakini wahakikishie hakuna atakayefunga biashara yako mimi nikiwa hapa Tanga mjini. Mimi ndiye mkurugenzi. Nisije nikakuta hujakusanya ukasema ulinizuia nisifunge. Nimesema mtu akikataa kulipa kuna mahali pa kumripoti, lakini mwache afanye biashara, mwache afanye biashara, kwa sababu unapomwachia akafanya biashara, tutakapokuja kusumbuana mbele tutamwambia ulikuwa unaendelea, kwa hiyo hatukukuzuia kuendeleza kufanyaje, kuzalisha, kwa sababu mnaweza mkasumbuana, umefunga, baadaye nakwambia unajua hizi siku 4 nilizokuwa nimefunga ningeshapata 9,000 yako. Sasa na mimi ili nikubane, sitafunga, tutasumbuana mwezi. Sasa hutakuwa na sababu kwamba kwa nini hujapata 9,000, si ndio jamani? Hautakuwa na sababu kwa nini hujapata 9,000. Nitaamka leo, bwana mheshimiwa, naomba 9,000 yangu, haupo. Haya, kesho nakuja, kesho tena nakuja.
Kesho tena nakuja. Haya, ukinisumbua namuita mwanasheria wangu. Mwanasheria nenda na huyo. Kwa hiyo mtasumbuana mahakamani, lakini biashara iko wazi tu. Kwa sababu mwanasheria analipwa kwa kazi hiyo na yeye. Sasa bila kesi atafanya kazi gani? Kwa hiyo natania kidogo, lakini hatuwezi kufika huko na sipendi tufike huko. Yeye anachokiomba ndugu zangu niwahakikishie, na kama kuna mtu amefungiwa, yupo aliyofungiwa hapa biashara, ni kwamba afisa biashara anajua wewe ni mama una huruma, na ndio maana masoko yangu yote nimepeleka wakina mama, sababu wakina mama wanajua jinsi ya sisi wakina baba tuna maguvu kidogo, tutumie busara. Lakini pia atakaye kuzingua nenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, na wewe nimekupa imani, na wewe tulipe imani. Na wewe atakaye kuzingua hebu mlete kwangu, na mimi nitakaa naye. Bwana mzee, shida ni nini? Kwa sababu jamani, haya mapato haya ndio utakayoyatumia kwa ajili ya kurekebisha. Kwa hiyo hilo niwahakikishie ndugu zangu, fanyeni kazi kwa amani, hatutafunga duka wala nini. Na afisa biashara, wewe ndio unahusika na leseni zote za Tanga Jiji. Mwendo ni huo huo. Nisikute mtu hana leseni, lakini nisikute mtu umemfungia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.